Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kukuarifu na yanayojiri kwenye kipindi chetu cha Yanayojiri, na moja kwa moja tuelekee katika majengo ya bunge kule ambako mwendo wa saa 8 Rais William Ruto anatarajiwa kufika katika maeneo yale, alafu baadaye apeane hotuba kwa wananchi, taarifa ambayo inasubiriwa na Wakenya wengi sana ili kuelezea mustakabali wa taifa, tumepiga hatua gani, tuko wapi, changamoto ambazo mmekuwa mkiziongelea baadhi ya wananchi, kwa wale ambao tumeweza kuzungumza nao na hata pia kwenye baadhi ya mahojiano tumefanya nao, wametajataja mbili tatu hapa na pale, wakitarajia kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa ni mwenye kugusia masuala yale. Moja kwa moja sasa tuelekee katika majengo ya bunge ambako mwanahabari mwenzangu yuko pale hivi sasa. Naam, ndio huyo unayemwona hapo. Kariuki, nadhani uko mzima kabisa, labda uwanja ni wako hivi sasa kutuarifu na maandalizi yanaendeleaje katika maeneo hayo ya bunge.
Naam, Alimanzu, asante sana kwa kunipa fursa hii nikiwa hapa katika majengo ya bunge ambapo tutakuwa basi tukipata Rais William Ruto akitoa hotuba yake na kuelezea mustakabali wa taifa jinsi hali ilivyo. Na bila shaka tumesikiza mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti, matarajio yao labda ya masuala ambayo wangependa Rais William Ruto aweze kuangazia, na itakumbukwa kwamba itakuwa ni mustakabali wa pili ambao utakuwa ama rais atakuwa akihutubia bunge kwa mara ya pili kuhusiana na mustakabali wa taifa. Hata hivyo itakuwa ni mara ya tatu kuwa hapa bungeni kutoa hotuba, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kufungua bunge rasmi wakati ambapo bunge la 13 liliweza ama wabunge walipata kuapishwa kwa bunge la 13. Basi kumaanisha kwamba itakuwa ni mara ya pili kwa mustakabali wa taifa, lakini itakuwa ni mara ya tatu kuweza kuzungumza hapa bungeni, bila shaka tukitarajia kwamba yale yote ambayo yamekuwa yakisemwa, yakielezewa kule nje na Wakenya, wachungaji, vile vile kasisi kutoka kanisa mbalimbali, huenda rais akaweza kuyazungumzia alasiri ama siku ya leo. Na hapa kwenye mahojiano yetu hapa katika bunge nitakuwa baadaye baadaye na kiongozi wa wachache kwenye bunge la seneti ambaye ni Stewart Madzayo na pia ni seneta wa kaunti ya Kilifi, na vile vile nina mchanganuzi hapa wa masuala ya kisiasa ambaye ni Kiprono Arap Kirwa ambaye ni kutoka katika maeneo ya Rift Valley, ambaye pia alikuwa ni mwaniaji wa kiti cha Yala mwaka 2022. Hapa tutakuwa tukizungumzia masuala tofauti tofauti. Stewart Madzayo atakuwa akijiunga nasi baada, namuona akiwa anazungumza na baadhi ya vyombo vya habari pale, kisha baadaye baadaye tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu, lakini kwanza nianze naye Kiprono hapa ambaye ameweza kujiunga nasi leo. Rais William Ruto ana mengi sana ambayo anatarajiwa kuyazungumzia. Labda wewe kwa maoni yako unaona kama anaweza akazungumzia maswala kama gani, labda matarajio yako?
Mimi kama Mkenya natarajia kwamba Rais William Ruto ataweza kuongelea masuala ya ajira kwa vijana. Katika ile manifesto yake ya mwaka 2022 ile ya bottom up, alikuwa anaangazia sana ajira ya vijana nchini. Kama kijana mdogo, mimi pia nitakuwa na tegea rais aongee kuhusu vijana na jinsi uchumi ya nchi inavyokwenda, na pia aongelee mambo ya extrajudicial killings katika taifa letu. Kwa siku 60 ambazo zimepita, we have seen a surge in extrajudicial killings and abductions of the young people.
Naam.
So we shall be expecting the president to address the same because I believe power belongs to the people. Yeah.
Kabla ya kuzamia sana maswala tofauti tofauti, pia tunajiunga na Seneta Eddie Oketch hapa aweze kuzungumza nasi. Asante sana kwa kujiunga nasi hapa kwenye KTN. Tuweze kuzungumzia maswala kuhusiana na mustakabali wa taifa. Bila shaka kila mtu akijiandaa kusikia hotuba ya Rais William Ruto hivi leo. Labda wewe kama seneta, matarajio yako siku ya leo?
Asante sana. Ni siku muhimu sana kwa sababu wakati rais alipochaguliwa na akakuja akaongea mara ya kwanza katika hii bunge, kuna mambo ambayo aliashiria, na hayo mambo ndio tunajaribu kutumia kama scorecard. Ya kwanza ambayo ingekuwa of interest kwangu ni mambo ya uchumi.
Mambo ya uchumi tukiangalia sana, tulianza muhula wake alianza kama kulikuwa na mambo ya madeni mingi sana ambayo ilikuwa inaumiza uchumi kwa sababu debt carrying capacity ya nchi ilikuwa mbaya sana. Ningependa kuona kama atawaashiria kwamba ime improve ama bado iko na ugumu kidogo. Na hiyo mambo ya uchumi bado ukiangalia mambo ya madeni, tulikuwa tunachukua deni mingi sana katika nchi yetu. Ilikuwa 50-50, deni ya ndani na deni kutoka nje ya nchi ilikuwa 50-50, na hiyo ilikuwa inafanya kwa biashara za hapa nyumbani hazipati madeni kutoka katika benki zetu.
Naam.
Tungependa kuona kama ataashiria kwamba kuna improvement, madeni zinachukuliwa kutoka nje ama bado tunachukua kutoka mingi, kwa sababu kama anachukua madeni mingi kutoka katika nchi inafanya biashara haiwezi pata pesa ya kukuza biashara zao.
Naam.
Hiyo ni kitu ya muhimu ambayo nataka kuona. Alafu pia vile ndugu yangu ameongea hapa, mambo ya rule of law ilikuwa kubwa sana katika speech ya president ile ilipita. Hii mambo ya abductions, tumeona kwamba MCA mmoja ameshikwa ama amepotea mpaka sasa inaenda miezi 3 hatujui penye yuko. Tuliona kwamba huyu mpinzani kutoka Uganda alishikwa kutoka katika nchi yetu. Na alafu maabduction pia zimekuwa kabambe kidogo. Hii ime athiri sana serikali kwa ile public trust. Ningependa kuona kwamba ataongelea hiyo namna gani, kwa sababu bila hiyo serikali haitakuwa iko na amani na wananchi, na wananchi pia watakuwa na amani na serikali. Sasa hiyo imani ni very important kwa ili public trust ikuwe inarejelewa na wananchi katika serikali. Sasa hizo mambo tatu ni mambo ambayo naangalia sana.
Naam. Kabla nimuhusishe Kiprono kidogo, niulize bila shaka kumekuwa na mengi sana ambayo yameweza kujitokeza na rais ameonekana kuwa na kibarua sana, haswa kuhusiana na maendeleo, kuhusiana na maswala tofauti tofauti. Anajipata kwamba yuko ile wanasema amesukuma kwenye kona sana. Labda kwenye hotuba yake alasiri ya leo, unaona kama maswala atakayoyaangazia pale Wakenya wataweza kuyachukulia vipi, kutokana na sababu kwamba wamekuwa wakilimbikizia lawama serikali kwamba haijakuwa ikitekeleza wajibu wao, hawajaweza kuwafikia matakwa ama zile promises, yani ahadi walizoweza kutoa. Unaona kama itakuwaje?
Unajua serikali hii serikali unajua ilikuja na programs ambazo zilikuwa tunaita signature program kwa kimombo.
Naam.
Ukiangalia mambo kama ya mambo ya housing, ningependa kujua tupatie status report kama imefika wapi, kwa sababu ukiangalia mambo ya housing na mambo ya SHA, SHA ni a new program ambayo imekuja na ni kama housing inaanza kustabilize kidogo, lakini ningependa kujua kwamba stability ya kitu kama housing, kitu kama hiyo SHA na kitu kama Hustler Fund zimefika wapi kwa sasa, na kwa sababu ako almost katika nusu ya muhula wake, itakuwa mzuri zaidi hizo vitu zikiendelea, ama kutakuwa na msukosuko fulani wakati tumebaki na hizi 2 years. But ile mambo niliwashiria kubwa sana ni mambo ya kukuza uchumi, kwa sababu unaweza kumbuka kwamba wakati rais alikuwa anaanza, ile exchange rate ilikuwa ni karibu 168, 169.
Naam.
Tulikuwa tunanunua dola moja ilikuwa inanunua pesa ya Kenya shilingi 168. Kwa sasa imekuwa tuko na shilingi moja 29, 27 hapa. Sasa hiyo watu wengine wa economist wengine wamesema kwamba ni kana kwamba hiyo ni temporary adjustment. Sasa anafaa kutuambia kama hii kitu ni temporary ama itakuwa strong as we go forward, kwa sababu unajua hiyo ina affect sana bei ya bidhaa, kwa sababu kitu ambayo tunaangalia hapa sana katika uchumi ni bei ya bidhaa katika ekonomi yetu iko namna gani, kwa sababu kama bei ya bidhaa ni ghali sana, inaweka maisha inakuwa ngumu sana. Kama bei ya unga iko juu, bei ya chakula iko juu, bei ya mafuta iko juu, inakuwa na shida.
Naam.
Lakini sasa kama tunaweza ashiria hiyo maneno, aangalie kwamba hiyo mambo ya exchange rate itakuwa stable, aambie nchi kwamba ni mikakati gani ameweka ili hiyo stability ikuwe katika currency, ile hata importation ambayo inakuja bei yake inakuwa rahisi.
Acha nimuhusishe Kiprono kidogo. Kuna maswala ametaja sana kuhusiana na economy.
Ambapo anasema kwamba rais alipokuwa akiingia mamlakani alizungumzia sana swala hili kuhusiana na economy. Kwa msimamo wako unaonaje kuhusiana na swala hili la economy?
Ukiangalia katika ile performance ya uchumi ya taifa tangu Rais William Ruto kuchaguliwa mwaka 2022, utaangalia ya kwamba hajafanya kazi sana kuhakikisha ya kwamba uchumi yetu imeweza kurudi chini, kwa sababu uchumi iko na ile relationship na purchasing power of the households. So when you look at the purchasing power of the households, that it's still high. You look at the dependency ratio in the country, it's still high. You look at the rate of unemployment, it's still high. It's not good to say the economy is performing. It's good to say that the economy is still below the expectations. Now, the president is coming to address the joint sitting of the members of parliament. At the time, he campaigned on a platform of the common mwananchi. At the time, he campaigned on a platform of Wanjiku. Katika hizi program zake za SHA na affordable housing, hatujaweza kuangalia ya kwamba ni vipi mwananchi ambaye yuko pale chini kama mimi na wewe tutaweza kufaidika katika hizi program zake. Ukiangalia pia katika masuala ya employment katika taifa, kuna tetezi za kwamba wale ambayo wako juu kama ndugu yangu Seneta Okech wana ushawishi mkubwa serikalini, ndio maana vijana hawapati kazi. Kuna hizo tetezi pale nje. Sasa rais anafaa ashughulikie mambo ya vijana. Hata katika hotuba yake, sisi kama Wakenya, we're still hopeful about this government, by the way. We're still hopeful that they will turn things around in the economy and the economy will go back to where it was before. Because it's about the young people. The success of a government will be measured on how it treats the vulnerable members of the society.
Naam.
Vulnerable members of the society are the young people, the elderly people, the people living with disabilities, and the entire population. Kwa sababu hata ukiangalia ndugu yangu Seneta Okech akikuambia he is suffering from what we call parliamentary poverty.
Wacha
Mtu anaweza kuangalia seneta aseme seneta ako na pesa, lakini kwa sababu ya vile rais ile program zake ameziweka pale, utaweza kushangaa hata akuonyeshe payroll yake ni 5,000 kwa mwezi.
Okech hauna kitu.
Kabisa kabisa, unajua pesa nayo iko kwa mfuko sana.
Seneta Okech. Imekosa. Lakini seneta, ni kuhusishe, unajua rais akikuja kuzungumza hapa kwenye bunge anazungumza wakati ambapo kumekuwa tumeona maswala ya siasa pia yametiliwa maanani sana. Anakuja kuzungumza wakati ambapo tumeona aliyekuwa ama tunaona Rigathi Gachagua alishaondolewa mamlakani. Sasa tuna naibu rais Profesa Kindiki ambaye ni rais wa nini, naibu rais wa tatu, anakuja kuzungumza.
Kindiki, Profesa Kindiki.
Je, hili kwa hotuba yake unatarajia liwe, na kama litakuwepo labda atawaelezeaje Wakenya kuhusiana na swala hili, kwa sababu hajazungumzia moja kwa moja akaoneshana kwamba bila shaka swala hili alikuwa amelizamia. Labda leo
Ni swala muhimu kwa akili yangu, itakuwa swala muhimu akiweza kuashiria kwa sababu kuna
Na unapozungumza kuhusiana na hilo pia uongeze kuhusiana na serikali ambayo sasa wanasema ni broad based.
Sawa sawa. Unajua serikali ya, wacha naanza hapo kwa serikali ya broad base. Hiyo ni rahisi sana. Unajua wakati serikali ilikuwa na shida mingi sana. Tuko na watu ambao wako na maarifa makuu sana ambao kwa kimombo tunaita experts, ambao tuliona kwamba itakuwa vizuri ili wasaidie government ikuwe stable, kwa sababu unaweza kumbuka kwamba Gen Z movement ya mwezi wa 6, mwezi wa 7 hapo ili destabilize government kabisa, na tuliangalia kama mrengo wa Azimio na hasa mrengo ya ODM, tukasema kwamba unajua kuna siasa na kuna nchi, ili nchi itunzwe.
Naam.
Na sasa itakuwaje wale watu ambao wako serikali wengi wao hawakuwa wanajua cha kufanya, sio wote, lakini wengi wa watu inaonekana kwamba wakati rais aliingia katika ushukani ni kana kwamba alikuwa na watu ambao walimsaidia kisiasa, lakini hawana ile maarifa ya kukuza uchumi.
Naam.
Sasa ikafika kwamba tukajiuliza kwamba are there some individuals who can serve their country? Watu binafsi ambao wanaweza enda wakasaidia nchi yao kwa kusaidia serikali. Sasa hii mambo ya broad base ni kwamba kulikuwa na watu wetu ambao walienda kusaidia serikali, lakini sisi kama watu wa ODM bado tuko katika ile mrengo yetu kama chama, ni chama imara, na tuko katika kazi yetu kama wabunge ya ku jadiliana na wabunge wenzetu ku ensure kwamba kuna oversight ambayo inafanyikia serikali. Sasa hiyo ni duty ambayo tujatoka sisi, tuko katika tuko kwa msomo wetu.
Kwa msimamo wako unaona kama tuna upinzani kweli? Kuna upinzani
Unajua katika katiba yetu tuko na kitu kinaitwa majority na minority in government.
na minority? Aha.
Sio kama ile upinzani ile ilikuwa ya zamani ambayo tulikuwa mtu ambaye amekuwa namba 2 anakuwa automatically upinzani.
Naam.
Hii unajua ile wakati ingine mtu ambaye amekuwa namba 2, kama unaweza kumbuka kama rais kama Kibaki, ilikuwa unatakana kwamba ukuwe rais lakini ukuwe pia mbunge wa eneo fulani. Hii mpya kama unawania kiti ya urais au wanie kiti ya ubunge. Kwa hiyo sasa hata kama wewe ni mpinzani uko huko nje haina impact kwa sababu mpinzani anafaa kuwa katika bunge.
Aha.
Ndio maana tunakuwa na ile kitu tunaita minority versus majority. Ndio pasa unaona kwamba wote wako in government. The only thing ni kwamba the entire parliament, bunge yote inafaa kuwa inafanya kazi ya kuangalia kwamba serikali ya executive inafanya kazi yake vilivyo.
Aha.
Sasa hivyo ndio structure ya katiba yetu iko.
Aha.
Lakini ile kitu uliuliza ambayo ni muhimu ni mambo ya Riggy G ambao aling'atuliwa kutoka uongozini, na unajua kwamba katika Kenya yetu watu wengine wanaona kwamba hiyo ni mambo ya kisiasa, na watu wengine pia wanaona kwamba ilikuwa wazi na sawa kutoa yule aliyekuwa naibu wa rais wakati huo Bwana Riggy G.
Naam.
Na hii ni mambo ningependa aashirie kwa ile ratiba ya kuangalia kwamba ile umoja wa nchi inaweza kuwa namna gani, kwa sababu kusema ukweli serikali ime lose confidence, public confidence, ime lose ile trust, public trust ya wananchi.
Naam. Naam.
Na unajua sasa kama serikali ime lose public trust ya wananchi, hata kama unafanya programs ambao ni mzuri aji, wananchi watakuwa tu na against hiyo program. Sasa the biggest part ambayo anafaa kuongelea ni hii mambo ya national unity na practicality ya hiyo national unity, kwa sababu watu wengine wanaona kwamba Riggy G pengine ameng'olewa katika mamlaka kwa sababu ya kisiasa, lakini mimi kama mbunge ambao nilikuwa pale, ambao nilienda nikaangalia yale madai ambao yaliletwa katika bunge, ile ilikuwa mbaya tulitupilia mbali, na ile ilikuwa mambo ambayo ilikuwa inaumiza jamii, inaweka jamii zingine inakuwa against the others, kama mambo ya ukabila, mambo ya kuweka kwamba rasilimali zingine za serikali haziwezi enda pale pengine, ama hizo sasa ilibidi tu deal nayo.
Aha. Aha. Naam. Mkadili naye.
Sasa kazi ya rais ambayo iko ambayo ni kubwa na ambayo pia ni jukumu ambayo pia huyo naibu ambayo ni mpya Kindiki wako nayo kazi ngumu, ni kuunganisha nchi ili kila mtu katika nchi apate benefit na rasilimali ambazo katika serikali.
Mdeal nayo. Naam. Tukimalizia, ehe. Naam. Ehe. Ehe, naambiwa kwamba muda unatupa kisogo kidogo. Kiprono, dakika sekunde 20, sekunde 20, Wakenya labda watarajie mabadiliko kutokana kwa hotuba ya rais. Sekunde 20.
Utaniwia radhi niongee kwa lugha ya Kimombo. Today's speech of the president will not change much. And even if Senator Oketch will tell you they are not in government, nothing happens in politics by coincidence. We as the young people, we are seeing the return of the Pentagon. And utamwona mwaka 2027, he will be in government, he will be in government fully.
Atasema upande hii mwingine.
But what we expect as the
Ehe.
Hiyo ni kwa sababu ODM itakuwa na candidate.
people of Kenya,
Hiyo nayo na kuashua kwamba ODM atakuwa na candidate ya rais.
Na watakuwa kwenye ya rais.
Kwa sababu ni party ambao iko ODM ni chama ambao iko independent,
hawatamuunga mkono Rais Ruto.
Ehe.
na katika kila election na nataka kuashua kwamba tutakuwa na candidate ambaye anaenda kuwania kiti ya president.
Nikimalizia.
Wacha tumalizie hapo, wacha tumalizie hapo kwa sababu naambiwa
Sasa it's good you have wished us well ili tukue na candidate wetu akuwe atashinda wakati huo, which is very good.
ambaye atashinda ukwe kwa serikali bila shaka. Na Edric Oketch ni seneta na vile vile Kiprono Arap Kirwa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia yuko kwenye siasa. Na tunapomalizia malizia, Ali Manzu, nikueleze kwamba takuwa hapa baadaye baadaye, nikiwa nimekaa hapa.
Pande mwingine ninasikia wale wanajeshi wanajiandaa kwa sababu atakapofika hapa Rais William Ruto atakuwa akikagua gwaride, kisha baadaye ndio aweze kuingia kwenye majengo ya bunge. Ataingia kwenye ofisi ya spika aweze kutia sahihi kwenye kitabu cha wageni, alafu kisha baadaye aingie kwenye bunge na kutoa hotuba yake itakapogonga saa 9 kamili. Lakini kwa sasa nirejeshe studio, kisha baadaye baadaye tutakuwa hapa nizungumze na viongozi wengine mbalimbali.
Asante sana Daniel Kariuki huyo ambaye yuko katika majengo ya bunge akituletea taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja, wakati ambapo pia anatuarifu kwamba tayari maandalizi yanaendelea pale upande wa jeshi, tayari wanajiweka sawa sawa kwenye wima, yani kuhakikisha kwamba itakapotimu mwendo wa saa 8 ambao tutasema imesalia kama jisaa moja hivi na dakika kama 7, bila shaka Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa ni mwenye kuwasili katika maeneo hayo ya majengo ya bunge. Mimi sina la ziada ise, kumpisha tu mwenzangu kwa lugha ya Kiingereza ambaye atachukua usukani hivi sasa. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama, endelea kuwa nasi.